Nyinyi mnakaaje kizembe hivi?
Yes.
Ngoja tumkaribishe kwa nyimbo. Tuimbeni hivi. Wanaona haya wamefanya vibaya.
Wanaona haya wamefanya vibaya.
Wanaona haya wamefanya vibaya.
Wanaona haya wamefanya vibaya.
Hao hao wazomeni.
Hao hao wachekeni. Hao hao wachekeni.
Hao hao wazomeni.
Hao hao wachekeni. Poa poa.
Karibu, karibu kapteni, karibu kapteni, karibu kapteni.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana, nashukuru kwa yote, tuko pamoja. Jamani, ndugu zangu, tumekutana hapa kwa lengo kuu moja. Sisi ni wamoja Tanzania Influencers kwa ajili ya kusapoti timu yetu ya taifa. Nimefurahi sana. Nilikosa nafasi siku ile ya tarehe ya mchezo wa dabi ya mashabiki Simba na Yanga, lakini tayari msemaji GB64 kanihakikishia nafasi yangu iko pale pale, winga namba 11.
Sawa kapteni.
Hatari. Yaani ninatokea winga namba 11 huko hatari. Jeshi la polisi lijipange, maana ninamwaga mma sopoa.
Baba maji sana.
Hatari, hatari. Jamani, tupo kwa ajili ya kupambana. Sisi ni wamoja. Tuwaombe tu wa Tanzania. Sisi tuliokutana wote tuko tofauti. Kuna watu wengine wana familia zao, wana watoto, wana akili zao. Tupo watu tuliokamilika katika akili. Tuko sahihi, tuko salama. Na mpaka tunakwenda kusajiliwa tuko salama. Tuwaombe tu yale yanayoendelea, mtu akikuletea habari hawa wamefanya hivi, wamefanya hivi, hapana. Kwa sababu tuliamua. Mfano mdogo tu tuwaambie, kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco kwenye michuano ya CHAN nafikiri mliona tulikuwa tunafanya hamasa kubwa tukiwa na msemaji wa taifa Msigwa. Alituamini na akatupa nafasi, tulihamasisha vibaya mno na tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa mpaka watu wakaona kanyagana pale Benjamin Mkapa. Kwa nini? Kwa sababu tulitumia nguvu kubwa ambayo tuko nayo. Na leo hii tupo kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya taifa. Tuwaambie kabla ya mchezo dhidi ya Tunisia tutakuwa na dua kubwa sana kwa ajili ya kuombea timu yetu ya taifa, na tunaamini kabisa Tunisia anakufa kifo kibaya sana. Yes, kuelekea mchezo huu tutapata alama tatu tusogeze mbele. Tuungane kwa pamoja ndugu zanguni. Usikose kufika pale KMC siku ya tarehe 4. Ni mechi ambayo ukikosa utajilaumu sana. Njoo muone. Eh bwana Msalamu, siku ile alipiga pasi moja hivi ya kofi, ile alibahatisha.
Piga kibao.
Sasa hivi mimi nakwenda kumvalisha kanzu na kumshusha polisi kwenye kitambi, namchagua mwenyewe.
Sahihi.
Karibuni sana.